Nimeongea na mtani, nimemsikiliza sana mtani wangu, alichokuwa anakiongea ni ishara ya kushindwa. Yanga ni sawa sana Mandonga, Simba sawa na Shabani Kaoneka, kwa sababu yeye kama alishindwa kutaja listi yake ya wachezaji ambao amewasajili mwenyewe kwa msimu huu, lakini ikafika mahali ameshindwa kuwatambua, ni ishara ya kushindwa. Leo Yanga anakufa goli mbili katika ushindi wetu sisi kama Simba. Okra goli moja, Chama goli moja, na naamini kabisa kwa usajili tuliofanya kwa mwaka huu Simba Sports Club tulikuwa tunalenga kule juu kimataifa, lakini kwa sababu leo tunaanza na mtani wetu, tutamfunga goli mbili za heshima, Zitamtosha hizo.
Zitamtosha.
Sina maneno mengi.
Kipi kinachokufanya ujiamini zaidi hivyo?
Usajili. Maforward, kwa upande wa forward nina forward, kuna Okra, kuna Okwa, kuna Miquissone. Miquissone bado, lakini leo inawezekana akawepo tukamuona. Na huyu nani huyu?
Miquissone leo anakuja?
No, Miquissone inavyosemekana Miquissone yuko njiani.
Leo anaweza kawepo taifa hapa.
Inawezekana leo akawepo taifa.
We.
Lakini nikukumbushe, tulichukua kiatu cha dhahabu. Ni mchezaji ambaye alileta rekodi katika dunia, sio Afrika, dunia nzima. Pape Ousmane Sakho ameleta heshima kubwa Tanzania, ameleta heshima kubwa Simba Sports Club. Sasa hivi Simba Sports Club inajulikana kwenye dunia, sio Afrika, kwenye dunia. Kwa hiyo naamini kabisa leo, nina imani tunashinda kwa kishindo. Gemu ya kwanza tulipoteza, tulikubali kama kweli tulipoteza, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Lakini leo naamini na imani kubwa, na kwa dua tulizoomba kwa Mwenyezi Mungu, Yanga leo anakufa goli mbili.
Basi tukutane baada ya mechi.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Mama Sera. Kula gwala. Tanzania.
Gwalabet.